Can you briefly share na sisi safari yako ya ujasiriamali imeanza vipi? Why umeamua kuwa mjasiriamali na umeachana na ajira?
Okay, safari yangu ya ujasiriamali kutoka nilipoanza mpaka nilipofika imechukua, of course, sio muda mfupi sana wala sio muda mrefu sana. Ni of course ilianza kama baada ya kuwa nimemaliza chuo 2015, 2015 nimesoma agriculture.
Umesomea nini?
Kwa hivyo baada ya pale ndo nikawa of course nilipata ajira, lakini changamoto ya kipato kama ambavyo inajulikana wafanyakazi wote mishahara haitoshi. Kwa hivyo nikaangalia plan B, kwa hivyo nikaanza kujihusisha na mambo ya biashara, na of course nilifanya biashara nyingi, lakini moja kati ya biashara ambazo of course ndo iliyoanzisha safari mpaka nilipofika hapa, nilianza na network marketing. Nilikuwa na kampuni moja inauza virutubisho. Kwa hivyo nilianza nayo ile around 2016 kama sikosei, 2016 17 hivi.
Ah, okay.
Nilianza nayo ile. Nilikuwa nafanya kazi kama distributor, sasa kama walivyo distributors wengine wa network marketing zingine, kwamba unauza bidhaa ile unapata commission mwisho wa mwezi na unapata ile retail profit kila unavyouza bidhaa. Kwa hivyo nilienda na hiyo biashara nikawa nimeenda nayo. Of course nilikuwa inanipa kipato, lakini sio kipato kikubwa sana. Kwa mwezi nilikuwa napata faida labda kama laki, ilikuwa haipo constant, ilikuwa inaweza nikapata 250,000, 300,000, 350,000. Kama miezi ambayo umeuza sana labda unaweza ukapata 400,000 kwa maana ya profit ile ukisha ile na nini.
Ah.
Na of course kwa kipindi hicho nilikuwa pia ninafanya vizuri kwenye hiyo kampuni. Nilikuwa ni moja kati ya distributor ambao wanauza sana bidhaa. Yes.
Labda kabla ya hapo ulivyoanza siku za mwanzoni, manake najua kuna wengine wanafanya network marketing humu ndani, transition yako mpaka kuingiza hizo 300,000, kwa sababu wengine hata kufanya mauzo kupata wateja it's very difficult kwao. Kwako ilikuwaje? Was it natural kwako kuuza, ilikuwa sio issue au umepata changamoto na kitu gani kimekuweza kuweza kuingiza hata hiyo 300,000 kila mwezi?
Okay, mwanzo ilikuwa changamoto pia hata kuuza. Ilikuwa changamoto.
Ah, okay.
Baadaye nikawa natumia mtandao hasa wa Instagram, nikawa nawalipa watu wenye pengi, naweka matangazo kwao, wananitangazia.
Ah, okay. Kwa hivyo wasanii wanatumia.
Kwa hiyo nikawa yes, hasa celebrities ambao wana followers wengi wananitangazia. Kwa hiyo from there nikawa napata watu wananunua, hivyo ndo nikawa naingiza hizo 300,000, 200,000.
Okay. Kwa hivyo strategy yako zaidi ilikuwa kutumia watu waliokuwa na followers wengi kukufanyia matangazo. That was your main strategy.
Yes, hiyo ndo ilikuwa main one.
How hujaridhika, so ukaona okay, unaingiza 300,000, how ulikuwa umeridhika au unaona how were you feeling manake na zile results?
Of course nilikuwa sijaridhika kutokana kwamba of course pia kipindi hicho nilikuwa nimeajiriwa, kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi lakini pia nilikuwa nafanya biashara. Kwa hivyo nilikuwa naingiza hicho kipato, lakini pia nilikuwa bado hakikidhi mahitaji yangu. Kwa hivyo nilikuwa bado na struggle kuendelea kuona namna gani naweza nikaongeza zaidi kipato, lakini kadri muda unavyozidi kwenda, kama unavyojua network marketing inavyokuwa, kampuni inavyokuwa inaingia inakuwa ni ngeni. Kwa hivyo una opportunity ya kuuza sana, lakini kadri unavyozidi muda kwenda, watu wanazidi kuwa wengi, wanazidi kuifahamu. Kwa hivyo soko linakuwa saturated, kila mtu anaifahamu bidhaa, anajua ataipata wapi. Kwa hiyo nakuta inakuwa ni ngumu.
Exactly.
Kwa hiyo badala ya kipato kuongezeka, kikawa kinazidi kupungua, kwa sababu mtu unavyomtaka kumuuzia bidhaa fulani anakuwa tayari anaijua, pengine labda rafiki yake pia ni mwanachama, kwa hiyo kipato kikawa kinazidi kupungua.
Then what happened baada ya hapo?
No, baada ya hapo of course katika kutangaza vile nilijua kulikuwa kuna namna ambavyo unaweza nilikuwa najua kuna kuboost matangazo. Kwa hivyo niliwahi kujaribu, lakini result hazikuwa nzuri sana. Kwa hiyo nikawa nimerudi tu kule kule kwenye kuwalipa wale watu na kunitangazia. Kwa hivyo hivyo ikawa ninaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna siku moja nikawa nilihudhuria live of course, na sitasahau hiyo live ulikuwa unafanya na Pius.
Ndiyo. Sasa wewe ulinipataje kabla ya kuja live? Manake you have to follow me kabla ya kuja live.
Mimi nilianza kumfollow Pius, nilianza kuona matangazo ya Pius. Yes, nilianza kuona, kwa hivyo nikawa nimemfollow Pius.
Ah, okay. Ah, okay.
Kwa hivyo kuona live wewe nikakuona kupitia sababu ulikuwa unafanya naye live yeye. Kwa hiyo from there sasa nikawa nikahudhuria live nikasikiliza, mwishoni ukawa umetangaza offer. Kwa hivyo nikachukua nikapiga na nikanunua course, na course nilinunua ilikuwa ni Insta course. Yes, nilinunua Facebook.
Ah, okay. So at that time unakumbuka ilikuwa ni lini?
Ilikuwa ni 2018, mwaka juzi.
Ah, okay. Okay.
So 2010 na mwanzoni, mwishoni, katikati?
Yeah. Ni mwezi kama wa tatu wa nne hivi kama sikosei. Miezi ya mwanzo.
Ah, okay. Yeah, so umeingia, umechukua course ya Facebook, Insta, kipato chako around 300,000, 200,000, 400,000 zinacheza hapa. Then what happened after that?
Yes. Baada ya hapo nikawa nimeipitia ile course, nikaona kuna vitu ambavyo nilikuwa navifahamu lakini vilikuwa navifahamu kwa juu juu, kwa hivyo nikawa nimevipitia muda ambavyo vipo deep zaidi, nikawa nimejua kwa sababu pia nilikuwa ninafanya, kwa hiyo nikawa ninajua kwamba okay, kumbe hapa nilikuwa nakosea, nirekebishe hapa. Kwa hivyo nikawa naipitia pia najua nirekebishe wapi, na nikawa najaribu sasa kutize, japo nilikuwa naendelea pia na nilikuwa napitia course, lakini nilikuwa naendelea na ule ule mfumo wangu wa zamani.
Ndiyo.
Kwa hiyo hivyo pia naendelea na improve taratibu taratibu, kwa hivyo kipato kikawa kinapanda taratibu, yani ikawa inafika 400,000, lakini nikawa si struggle sana kama zamani. Sasa nikawa natumia kulani matangazo, nikaachana sasa na ile mbinu nyingine ambayo nilikuwa natumia mwanzo ya kuwalipa watu. Kwa hivyo nikawa na rani matangazo sasa kwa kupitia mfumo tofauti ule wa mwanzo wa kuboost. Kwa hivyo hivyo, kwa hiyo kipato kilipanda kidogo kama 400,000, lakini japokuwa kilipanda kidogo, lakini zile struggle zilipungua. Yani zile struggle ambazo nilikuwa nafanya mwanzo 300,000 nikawa zimepungua, lakini 400,000, kuna miezi mingine naingiza 500,000 hivyo.
Ndiyo.
Kwa hiyo miezi inakuwa ilingani, kuna miezi drop, miezi mingine inakuwa ina. Nikawa nikaendelea hivyo, lakini of course sikuwa serious sana, nikawa naifanya kama part time, pia naendelea na ajira. Ajira ya kibana sana inabidi ustop kidogo, unaendelea na ajira hivyo mpaka ukaja nikiwa course ukatangaza ukatoa course nyingine sasa ya Online Profit University, kwa sababu ni of course nilikuwa nimeshaona matunda kwenye ile kozi ya kwanza na tayari nilikuwa nimeshaona ninapata faida, yani nimesharudisha hela yangu na naendelea kupata faida. Kwa hiyo sikuwaza mara mbili, nikalipia tu ile kozi ulivyotangaza. Nafikiri mimi ya watu waliokuwa wa kwanza kununua hiyo kozi kipindi unaitoa pia.
Yes, nakumbuka.
Kwa hiyo kununua ile Online Profit nikaanza tena kuipitia sasa, nikawa naunganisha sasa zile kozi zote mbili, kwamba Insta, Facebook Insta course na pamoja na Online Profit University course, nikawa naendelea kuipitia taratibu, nafanya improvement naipitia mpaka ilivyofika mwaka jana 2019 mwezi wa kwanza, nakumbuka kama tarehe 16 hivi ndio of course nilikuwa yani hadi muda wa nilikuwa napitia course. Imagine course nimeichukua Online Profit imetoka, nimeichukua muda kidogo, lakini nimeanza kuifanyia kazi mwezi wa kwanza. Kwa hivyo kila nilivyokuwa naipitia nikawa na yani najipa tarehe mimi mwenyewe kwamba okay, nitaanza serious kuifanyia kazi labda wiki ijayo. Kwa wiki ijayo ikifika nakuta mambo mengine yanabana, na okay, wiki ijayo nitaifanyia kazi, wiki ijayo. Kwa hivyo kuanzia mwezi wa kwanza 2010 ndo nikawa serious hasa, nikaanza yale mambo sasa ambayo unayafundisha kwenye online nikaanza kuyafanyia kazi rasmi. Kwa hivyo nikaanza hiyo 16 2019 mwaka jana, ni mwezi wa kwanza ndo nikawa nimeanza rasmi sasa.
Ndiyo.
Kwa hiyo nilivyoanza nakumbuka mwezi wa huo mwezi wa kwanza tarehe 16, ulipofika mwezi wa pili tarehe 16 nikawa nimekaunti mwezi mmoja. Kwa hiyo nikaona transformation kubwa sana na kuingiza karibu milioni 3 mwezi ule wa kwanza.
Ndiyo.
Umeona? Kwa hivyo nikaona ni transformation kubwa kutoka kwenye 400,000 500,000 mpaka kuja kwenye
Okay. Sasa najua hapa wasikilizaji